Siku hizi ukaguzi umebadilika kidogo. Kuna kitu kinaitwa deep root analysis, yaani uende chini katika mizizi ujue ni sababu gani taasisi iko katika hali iliyo nayo. Kwa hiyo kuna haja ya wakaguzi wetu kuingia chini ili kuweza kugundua sababu ni ipi. Kwa mfano, Air Tanzania. Air Tanzania ni shirika la ndege la taifa na kwa miaka mingi limekuwa likipata hasara. Kuna wakati iliamuliwa kwamba zinunuliwe ndege na serikali wapewe wao waziendeshe. Sasa tatizo la vitu kama hivyo ni kwamba unakuwa umewapa Air Tanzania mzigo mkubwa wa gharama za ndege. Maana ndege hata ikikaa chini tu ina gharama zake. Ikifika miezi mitatu minne lazima uipeleke maintenance. Na ndege kubwa zinahitaji safari ndefu. Air Tanzania wamepewa ndege wakati hawana safari ndefu. Kwa hiyo kwa kweli unawapa mzigo mkubwa wa gharama wakati kipato chao bado hakijaongezeka. Kwa hiyo utaona sababu moja ni hiyo kwamba tuliwapa mzigo wa ndege wakati hawajitayarisha kuzitumia zile ndege sawa sawa. Hilo moja. La pili, kwa kweli kwa kampuni hiyo moja Air Tanzania ni kuna kitu anaita load factor, uwezo wa ndege kubeba abiria na kukaa angani. Sasa kuna maeneo ambayo anaita wenyewe sectors ambazo kwa kweli zina abiria wengi. Dar es Salaam Mwanza, una hakika ndege itapata 80, asilimia 80 mpaka 90 mpaka 100 kwa 100 ndege imejaa. Kwa hiyo ikienda namna hiyo shirika la ndege litapata faida. Lakini ukichukua sekta ambazo hazina abiria wengi, nakumbuka niwahi kupanda ndege mimi kutoka hapa kwenda Nairobi, Air Tanzania, hatukuwa hata abiria 20 na ilikuwa Dreamliner. Sasa utoe Dreamliner Dar es Salaam upeleke Nairobi kwa abiria 20, una hakika hiyo safari moja tu ni hasara. Sasa zikiwa safari hizo kama 10 15 kwa mwaka utakuwa unapata hasara. Sasa hizo ndio sababu ambazo mkaguzi anatakiwa azijue, acompute your load factor ni ipi, aangalie na vitu vingine. Je, kuna business plan inaonyesha kwamba ndege hizi zinafaa kununuliwa au zinunuliwe ndege nyingine? Kwa mfano mimi nafikiri kwa Tanzania, kwa sababu tuna airport nyingi. Unajua Kenya wana airport 4 tu za ndani na shirika lao linakwenda vizuri. Sisi tuna airport nyingi zaidi lakini hatujazifungua. Kwa hiyo tunahitaji ndege ndogo ndogo za kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine ili tuweze kupata biashara kubwa zaidi. Tukienda namna hiyo, nafikiri shirika kama lile litapata faida. Sasa mtazamo huu ufanywe katika kila shirika jingine. Deep root analysis. Root analysis ya kwa nini hasara imepatikana.
Umetaja sababu kubwa ambayo inasababisha mashirika yetu kupata hasara, ambayo ni kuangalia chanzo ama msingi wa changamoto katika mashirika. Unadhani hilo linafanyika hivi sasa?
Mimi naweza kusema wakati niko pale ilikuwa jambo hilo halifanyiki, na ni kwa sababu ilikuwa jambo jipya kidogo. Tulikuwa tumeanza jitihada za kuwasomesha watu wajue deep root analysis ni nini, ili inaitwa root cause analysis ni nini, ili waweze kutumia ujuzi huo kufanya ukaguzi wao. Sasa sina hakika kama sasa hivi wanafanya au hawafanyi, lakini ni kwamba sababu hatuzioni.
Kama hatutafanya root cause analysis, kuangalia mzizi wa changamoto ambazo yanakabili mashirika yetu, unadhani mashirika yetu yataendelea kupata hasara kila mwaka?
Fanya root cause analysis maana yake ni kwamba utakuwa unafanya kazi bila kujua sababu za uendeshaji kuwa mbaya ni zipi, na ni wazi kama hujui unaweza ukadanganya na utaendelea kuwa unafanya katika, Mzee Nyerere anasema ujinga, kwa sababu hujui tatizo ni nini. Sasa root cause analysis ni muhimu sana kufanywa sawa sawa, ili tuweze kujua sababu za, kwa mfano kama tulivyosema mwanzo, Air Tanzania kushindwa kuendesha ndege kwa miezi mitatu imekaa airport ni zipi? Inawezekana mapilot hawakuwepo, hatukuwa tumefundisha mapilot, umeletewa ndege hukujitayarisha, pale utakufundishwa, inawezekana. Au hatukupata cabin crew wa kutosha, kwa hiyo tumekaa tunasubiri wapatikane wafanyakazi ili ndege zianze kuruka. Inawezekana vile vile hatukuwa na mpango mkakati.
Hiyo root cause analysis ni muhimu sana kufanyika. Bila root cause analysis tutakuwa tunazungumza zungumza hivi kisiasa, ipatikana hasara. Kwa hiyo awajibishwe kama sababu ya hasara ni yeye. Kama sababu ya hasara ni serikali kuu, basi serikali kuu ichukue lawama, si yeye kama mkuu wa taasisi. Kwa hiyo utaweza kujua kufanya root cause analysis, utajua sababu ya msingi hasa ni ipi.
Profesa Musa Assad, CAG wa zamani. Ripoti yenyewe sasa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali iliyowasilishwa mwezi Machi mwaka huu kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iliainisha kwamba shirika la ndege Tanzania ATC limepata hasara ya shilingi bilioni 56.64 kwa mwaka wa 2022/23, ikiwa ni sawasawa na ongezeko la asilimia 61 kutoka hasara ya shilingi bilioni 35 mwaka 2021/22, na imepata hasara licha ya kupata ruzuku ya shilingi bilioni 31.55 kutoka serikalini. Ukiangazia shirika lingine, hili ni lile la mawasiliano, yani TTCL, lenyewe limepata hasara ya shilingi milioni 894 ikiwa imepungua kwa asilimia 94 kutoka hasara ya shilingi bilioni 19 mwaka wa fedha wa 2021/22, na limetengeneza hasara hiyo licha ya kupokea ruzuku ya serikali ya shilingi bilioni 4 kutoka serikalini. Shirika la reli la TRC lenyewe limepata hasara ya shilingi bilioni 100.70 kwa mwaka wa fedha 2022/23, na hiyo ikiwa imepungua kwa asilimia 47 ikilinganishwa na hasara ya shilingi bilioni 190 ya mwaka 2021/22. Hasara hiyo imekuja pia ni baada ya kupokea ruzuku ya shilingi bilioni 32 ya serikali, ikiwa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na si yale ya maendeleo. Kampuni ya uwekezaji nchini Tanoil yenyewe ilipata hasara ya shilingi bilioni 76.56 mwaka 2022/23, ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 68.72 kutoka katika hasara ya shilingi bilioni 7.84 ya mwaka 2021/22. Upande wa shirika la Posta lenyewe lilipata hasara ya shilingi bilioni 1.34 ikilinganishwa na faida ya shilingi bilioni 16.21 mwaka huo huo wa 2021/22, faida ambayo imetokana na mauzo ya mali za shirika lenyewe na haikuwa biashara.